Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 45 ambaye jina lake tumelihifadhi, mkazi wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amedai kuwa amebakwa na kulawitiwa na kukatwa mkono wake wa kushoto na vijana watatu baada ya kwenda kununua viazi shambani ili akauze katika soko la mji mdogo wa Ngaramtoni. Mwanamke huyo akizungumza na Gadi TV akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya Seliani ya Ngaramtoni wilayani humo, amesema mnamo majira ya jioni Aprili 6 mwaka 2024 alienda kwenye shamba walipokuwa vijana hao kwa lengo la kununua viazi, lakini mara baada ya kufika vijana hao walianza kutenda kitendo hicho. Aidha, daktari wa mifupa Robert Mwaisa katika hospitali hiyo amesema walimpokea mama huyo na kumhudumia na kwa sasa hali yake inaendelea vizuri ingawa bado ana maumivu makali. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Nimetoka kwenda kununua viazi, tukakutana na vijana, wakaniambia viazi ndio hii, muda wa saa 11. Wakaniambia viazi ndio hii, mwili wako ndio inalipa. Nikamwambiaje, kwa nini mnanifanyia mbaya? Nimewakosea nini? Akasema ni hii mwili wako ndio italipa. Nikaanza kusogea nyuma. Mmoja akaanza kunifunika kichwa, mwingine akanishika mguu, akaniangusha chini. Wawili wakafanya juu, mmoja akafanya huku nyuma. Sasa napiga kelele. Siwezi kupiga tena kelele kwa sababu amenifunga macho. Sasa Msamaria mmoja mwema akaja akanisaidia wakati ameshanikata mkono na panga na bega. Wakaanza kuniokota njiani, wako watatu na mama mmoja, wakanipeleka kwao. Mvua ilikuwa inanyesha mpaka mvua ikakatika. Wakaanza kunipeleka hospitali.
Wakiwa na usafiri gani?
Troli.
Walikuwa na toroli lile la mguu mmoja. Ehe.
Sasa tumefika hospitali, tukapitia kwa mwenyekiti na balozi, ndo tukafika hapo hospitali.
Mhm. Hao waliokufanyia hilo tukio unawafahamu?
Nawafahamu.
Unawafahamu? Nini kinachoendelea mpaka sasa hivi?
Sasa nani anafuatilia? Na hiyo jibu iko polisi. Hata hiyo karatasi iko hapa hapa.
Kwa hiyo hujajua chochote kinachoendelea.
Sijajua hiyo tajiri yao alikuja jana. Leo hajafika hapa.
Yule tajiri alikuja akasemaje?
Anakuja analeta 5,000. Sioni siku ingine anasema sikupi. Anakimbia.
Kuna zaidi ya muda gani hapa?
Kuanzia Jumapili.
Kuanzia Jumapili. Unatamani serikali ikusaidie nini?
Anisaidie chochote kila ambacho anajua kunisaidia, kwa maana ninayo watoto wadogo wanasoma.
Una watoto wangapi?
7.
Una watoto 7. Mkono unauma? Pole sana.
Asante.
Hao vijana unawafahamuje?
Taje. Nawafahamu kwa maana tunafanyia kazi kila siku. Kila siku tunaenda kununua viazi kwao. Na huyu tajiri anafahamu sisi. Anapiga simu, sisi tunaenda shambani tunapalilia au tunalima. Ni siku hiyo tu sijui amekuja kufanya ukatili gani. Serikali anisaidie kuwakamata hawa watu, kwa maana wameniharibu, wamenifanyia mbaya. Wanisaidie kukamata kuleta polisi wa hawa watu.
Kwa jina anaitwa Dr. Robert Julius Maise, ni daktari wa mifupa Selian Lutheran Hospital. Alikuwa ameumizwa, mkono ulikuwa umekatwa, umeshikiliwa na ingawa umeshonewa, lakini ulikuwa umeshikiliwa sehemu ambayo ni salama, ilikuwa ni sehemu kidogo sana, lakini upande mwingine wa mkono ulishapoteza mawasiliano, ulishabadilisha rangi na ulishaonyesha kwamba hauna uhai. Kwa hiyo tulichokifanya, tulimpeleka theater, tukamsafisha vizuri na tukaondoa sehemu hiyo ambayo haina uhai. Kwa sasa mgonjwa anaendelea vizuri ingawa bado ana maumivu.